Aina tano ya woga unaofanya wanawake wenye bikira kuogopa kufanya mapenzi. Ni vyema zaidi kutambua kwamba 90% ya wanawake waliowahi kutolewa bikira, wengi wao wametolewa bikira vibaya, hali ambayo imepelekea kuwa mabalozi wa kuzungumza kwamba kutolewa bikira ni lazima uweze kupata maumivu. Hii hali imefanya wanawake ambao wana bikira wengi wao kuwa na uoga wa kufanya mapenzi kwa sababu ya kuhisi watapata maumivu makali. Kwa hiyo nimeweza kusogezea aina tano ya uoga ambao huwafanya wanawake wenye bikira kuogopa kufanya mapenzi. Aina ya kwanza ya uoga ni uoga wa kuogopa kupata maumivu makali wakati wa kufanya mapenzi. Hii ni mojawapo ya aina ya uoga ambao huwa inapelekea wanawake wenye bikira kuogopa kabisa kufanya mapenzi. Na pia aina ya pili ni aina ya uoga ambao mwanamke anaogopa kuona damu. Hii pia ni mojawapo ya uoga ambao wanawake wenye bikira huogopa kabisa kufanya mapenzi kwa sababu wanahisi kwamba wanapoona damu watapata maumivu makali zaidi kutokana na ile damu ambayo wataiona. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya uoga ambao wanawake wenye bikira huogopa kufanya mapenzi. Na pia aina ya tatu ya uoga ni uoga mwanamke kuona muogo wa mwanaume unapokuwa umedinda kwa ukakamavu. Hii pia ni mojawapo ya uoga ambao mwanamke mwenye bikira huogopa kufanya mapenzi baada ya kuona muogo wa mwanaume ukiwa umedinda kwa ukakamavu. Na pia aina ya tatu ya nne ya uoga ni uoga wa mwanamke kuogopa kupata michubuko mikali, yani uoga ule wa kuogopa kwamba atapata michubuko mikali katika kitumbua chake. Hii pia ni mojawapo ya uoga ambao huwafanya wanawake wenye bikira kuogopa kufanya mapenzi. Na pia aina nyingine ya uoga ni uoga wa mwanamke kuwa na wasiwasi pamoja na hofu juu ya kuingiziwa muogo wa mwanaume katika kitumbua chake. Hii pia ni mojawapo ya aina ya uoga ambao huwakumba wanawake ambao wana bikira na huogopa kabisa kufanya mapenzi kutokana na huu uoga. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi ndizo aina tano ya uoga ambazo wanawake ambao wana bikira huogopa sana kufanya mapenzi kutokana na aina hii ya uoga ambazo nimeweza kuzitaja. Na ni vyema zaidi kutambua kwamba wanawake wengi ambao wametolewa bikira, wengi wao wametolewa vibaya, hali hiyo imewapelekea kuwa mabalozi wa kuzungumza au kutoa taarifa mbaya ambazo zimewafanya wanawake wenye bikira wengi wao kuogopa kufanya mapenzi, wakihisi kwamba kila anayemtoa bikira au kila anapo kila kila ata, yani mwanaume yote ambaye atamtoa bikira lazima aweze kupata maumivu. Na ni vyema zaidi nikukumbushe kwamba kuna wanawake ambao wametolewa bikira vibaya, hali ambayo imepelekea kila wanapofanya mapenzi wanapata maumivu, au kila wanapokutana na mwanaume kufanya mapenzi hawaenjoy kutokana na jinsi ambavyo waliharibiwa kisaikolojia pale walipokuwa wanatolewa bikira. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke una bikira, jitahidi sana unatafuta mwanaume ambaye anajua kufanya mapenzi, sio wanaume ambao wanararua tu. Yaani yeye mwanamke na bikira anararua, mwanamke ambaye amemaliza muda kufanya, yaani ana muda mrefu hajafanya mapenzi anararua tu. Hii itafanya au hii imefanya wanawake wengi kuwa mabalozi wa kuzungumza maumivu makali, hali ambayo inawapelekea wanawake ambao wana bikira kuogopa kufanya mapenzi kutokana na uoga ambao nimeweza kuutaja. Na kama unahitaji ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713 7287 36. Na kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa.